Namshukuru Mungu nishampinga shetani. Nimeokoka mimi, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka. Haleluya, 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 haleluya. Nilijua mtanichukia, wenye siri zao meshazifichua. Bibi babu, uchawi sitaki mimi nimetubu. Oh, bodaboda wamenipa jina napopita mimi bukula. Wafanya biashara wamenipa jina napopita mimi chuma ulete. Wakulima wamenipa jina napopita mimi zoazoa. Oh, yeah. Vijana wenzangu wenye tabia kama yangu, tena tutubu tumwogope Mungu. Yeah. Nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka. Awe seveni au ni mwaka kumla kuku baka bata onegere awe masa.
Ya tupo live ndani ya Chalinze FM 97.5. Hii ni sauti ya Fundi Kiduku, Simba wa Chalinze. Oya, natishi ndio tunafanya kweli, sio unajua. Aina hizo. Pamoja.
Niko na msanii wa Chalinze Fundi Kiduku ndani ya Chalinze FM 97.5. Msiache kumsapoti msanii wetu, pia msisahau kusubscribe kwenye channel zake zote, kwenye platform zake zote za muziki. Anaitwa Fundi Kiduku, Simba wa Chalinze, Simba mnyama.
Yeah.
Yeah, najua unazidi ku happen vile ambavyo vitu ambavyo vinaendelea hapa kupitia masafa 97.5 Chalinze FM.
Eh. Eh.
Na ni ngoma juu ya ngoma.
Eh bwana Doni.
Yes, hatupoi, hatupoi.
Ndani tupo na DJ Van B.
Eh.
Anaendelea kusababisha vile vitu ambavyo vinatakiwa viwemo, au sio?
Doni. Doni.
Eh.
Doni, nikunong'oneze.
Yeah. Niambie baba.
Ah, mwambie bwana, nyie mnanong'onezanaje?
Unasikia ngoma inapanda hapo kama trap fulani hivi.
Eh.
Hao jamaa wanaitwa Rape Gang.
Yeah. Yes.
Jamaa wanaitwa Rape Gang, afu ni watoto hapa hapa Chadi.
Wow.
Mziki fulani hivi kama kina Young Lunya hivi tunawapata humo.
Okay.
Mm.
Yes.
Van B.
Ni kwamba wewe ambaye unasikiliza Chalinze FM 97.5, tambua kwamba tunakupenda na tunaelewa kile ambacho unaendelea kufanya, au sio?
Yeah.
Nikukumbushe kwamba humu ndani nipo na gang la moto, nyama unazidi kuendelea,
Yeah.
Eh.
nyama umekuwa mwingi sana, au sio?
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini bila kusema yote, nitambue uwepo wa Madam Throwback
Yes.
Yes, nipo.
katika moja na mbili, anaendelea kusababisha na
Eh.
Ehe, Doni hapo cha kukukumbusha
tunakubali mpaka mwisho.
Eh.
Naam.
Doni. Ah, kitu ambacho tunapaswa kukikumbuka, kesho ni siku ya nane nane.
Eh. Eh. Nane nane pale Morogoro.
Ehe, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu bwana, ndo inakamilika kesho, na sisi kama timu ya Chalinze FM 97.5 tutatimu pale mapema sana kuwahabarisha wale wasikilizaji vitu gani ambavyo vinapatikana pale, lakini pia tunawasihi wasikilizaji wasikose kufika kwenye banda letu la halmashauri ya Chalinze.
Eh. Yeah. Eh. Eh. Ndio. Eh. Na advocate. Eh. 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 Sawa sawa.
Ehe.
Lakini advocate pia yuko kule.
Yeah.
Advocate Mliambati.
Mliambate, yes.
Yeye anaturipotia tu kule, anatupa habari na info za kutosha.
Ehe.
Nini kinaendelea pale Morogoro. Lakini kesho si ndo tarehe 8?
Eh.
Basi sisi tutakuwepo pale.
Kama kawaida yetu.
Eh.
Ah.
Bila kusahau wanaotusikiliza kupitia 97.5 Chalinze FM, hapa ni Chalinze Flavor. Mimi naitwa Sam Byton sambamba na Don King.
Yeah, Doni Official Excellence Mtumbadi,
Oh yeah.
Badi
nyuma ya kipaza nipo na Madam Throwback.
Mtumbadi. Oh yeah,
Throwback.
Lakini nikukumbushe kwamba tupo na DJ Van B ndo
yeah.
Eh.
anaendelea kutupa vibe la kutosha, unyamwezi kinoma noma, au sio?
Uh-huh.
Eh.
Napenda kile ambacho wanafanya na napenda kwa wewe ambao unanisikiliza kile ambacho unafanya kuwasha redio na kutune 97.5.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Lakini yeah, hii ni time ya Exclusive interview mame.
Interview.
Na ndani nipo na mwanangu Fundi Kiduku.
Oh yeah.
Fundi Kiduku.
Mwenyewe.
Au sio Fundi Kiduku?
Eh.
Na hilo tulikuwa naingia tumeingia na track moja la maana.
Track fulani hivi.
Eh. Eh.
Track la maana.
Jamaa anaitwa Rap Gang.
Oh yeah, oh yeah.
Rap gang au sio? Moja kwa
Na watoto wa
Eh.
moja bila kupoteza muda, hii ni kizazi mwanangu.
Chalinze hao. Yeah, yeah.
Eh.
Unyama umekuwa mwingi, lakini moja kwa moja ni bonge na Fundi Kiduku,
Yes.
Mm.
au sio? Imekuwaje kuwaje, Vanga imekaaje na mambo fulani hivi amekaaje, atatupa story na yeye mwenyewe atasema. Na kama una chochote cha kusema unaweza ukatutafuta kupitia nambari 0789 39 3377, 0789 39 3377.
Mm.
Ukitutafuta mambo yatakuwa yamekaa good good, mambo yatakuwa yamekaa buri buri. Fundi Kiduku atakuwa anatueleza, wewe mwanangu ni aje, imekaaje,
Poa, safi safi.
au sio?
Yeah.
Yeah, nakupata vizuri. Na kwa yule ambaye ananisikiliza sasa hivi au anatusikiliza kupitia 97.5, basi ujue unasikika vyema
Fundi Kiduku, mambo vipi mwanangu?
Safi safi.
Umemwona Madam Throwback?
Nimeona
Na vibe za kutosha yani.
kabisa.
Asema hapa kaninongoneza. Ananiambia da huyu jamaa bana. Design amekuja lakini namuona kama muda wote yani ana smile tu. Ana nini au ndo maokoto yani yako vizuri?
Unajua kijana wa pwani lazima ngoma mwonekano wenyewe yani sasa.
Au sio?
Sio kabisa.
Sawa sawa. Tunaona umekuja na gang hapa hivi. Da, sijui unaweza tu ukatujuza kina nani hawa jamaa.
Yeah, hao tunaona hapa ndo maneja zangu wote.
I see.
Hiyo ni kampani yangu.
wote wawili.
Management hiyo baba.
Hiyo kampani yangu.
Yeah.
Kitu ambacho nimekipenda leo, mdada akaingia studio ambaye tulikuwa tunatamani iwe hivyo, tupate mdada wa hapa hapa nyumbani ambaye pengine ni director au ni artist. Kwa leo bwana yamekamilika. Ehe.
Kwa hiyo hapo madam unataka kumaanisha hivi, huyo dada aliyekuja sawa ni meneja au ndo kama hivyo alivyogusa Madam Throwback hapa kwamba maybe ni kameramani, ni producer, ni mwimbaji.
Shout out kwetu. Eh.
Imekaje hii bro?
Hapana, huyo sio producer wala cameraman. Huyo ni mmoja wapo kama tuseme meneja, ni mchango mkubwa sana kwangu. Kwa sababu kila kinachofanyika na kila kinachoonekana mtandaoni mchango mkubwa unatoka kwake na yule kwa wote wawili hao
Okay. Jamaa anatia maokoto.
kabisa.
Yes, mwanangu Fundi Kiduku lilizo kwamba karibu sana Chalinze FM, karibu sana 97.5.
Kwa hiyo
Na timu naiona humu ndani hii ni timu ya Chalinze Flavor. Tunahakikisha nyinyi ambao mnafanya kitu katika industry, basi tuwaonyeshe kwamba mna kitu na sisi tuna respect, au sio? Tukianza kabisa moja kwa moja, unaweza ukamfahamisha yule ambaye anakusikiliza saa hii, yani ukamfahamisha ka historia kafupi, labda wewe ni nani, unatokea wapi, ngoma yako umefanya inaitwaje, una ngoma ngapi, hivyo yani.
Hii ni sauti ya Fundi Kiduku Kulimashi, Simba Chalinze.
Yes,
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Chalinze, ila nimesomea Morogoro na Chalinze mpaka sasa hivi nimerudi tena huko nafanya kazi na muziki wangu. Tofauti na muziki, mimi ni fundi wa pikipiki. Natengeneza pikipiki aina zote ambazo unazijua wewe, ni pikipiki zote mimi natengeneza.
kabisa kabisa.
Mahali napokaa nakaa mtaa wa kula kwa jasho, njia panda na panda mabenki.
Okay, wewe ndo maeneo ambayo unavimba.
Jamaa huko ndo anapotokea huyu jamaa bwana.
Yeah, mpaka sasa hivi mwanangu una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi nina ngoma kama 25 hivi.
25.
Du.
Yeah.
Ya zote zimekaaje kaaje, ni bongo flavor, ni hip hop, mapiano hivyo yani.
Hapana, mimi naimba muziki wa singeli.
Yes.
Ndio muziki ambao naamini mimi. Lakini bado sijagusa kwenye bongo flava ama sijagusa kwenye bongo flava, ila naimba singeli.
Hapa sasa.
Singeli tu
Singeli tu
Peke yake.
peke yake yani.
peke yake ya
Bwana tisha kinoma. Ya, ningetaka kujua kwamba upo katika game na kama hivyo umesema una ngoma takriban 20, lakini 25, ngoma takriban 25, lakini kuna watu saa hii kama mimi, of course nilikuwa sizijui zote na inawezekana nazijua mbili tatu tu.
tano. Yeah, kabisa.
Sasa wewe unavyoona mwenye, je, umekwama wapi kwenye kupromoti ama umekwama wapi ambavyo kufikisha watu yani wazijue Kama wengine zinavyojulikana ngoma zao.
Kikubwa naona tu wakati wangu bado hujafika, kwa sababu nachokifanya mimi ndo wanachokifanya wao. Najua ni production kila kitu. Nadhani wakati wangu unapofikia basi vyote vitasikika na kila upande watanijua.
Okay, kwa maana wewe mwenyewe unaona kwamba wakati bado haujafika.
Doni.
Yes.
Mimi nataka niseme na Fundi Kiduku. Fundi Kiduku, umetuambia kwamba Morogoro ndo nyumbani, si ndio?
Yeah.
Morogoro ndo nyumbani.
Mbali.
Wewe unamfahamu mtu mmoja anaitwa aliimba Eyo Karanga Foto?
Yeah.
Ah, nani Dragon, Dragon.
Foto anaitwa Dragon.
Yeah, Dragon.
Bila shaka.
Ukicheki appearance ya Dragon, alafu tukimweka Fundi Kiduku hapa, unapata kitu gani hapo kama ulishai kuifuatilia fuatiliaga issue ya yule jamaa?
Ni kweli ni wengi wananifananisha na huyo mtu.
Na yule jamaa eh? Na mimi first time nakuona nikajua huyu ndio yule jamaa alifanya ile Katwaranga photo.
Kabisa ya. Kweli duniani ni wawili wawili. Ni hivyo ya.
Au sio? Sasa wewe yani hapo unajifunza nini yani kwamba mtu unayefananishwa naye tayari alishafikia hatua fulani hivi, alafu wewe ndo kwanza una mizigo 25 lakini bado hatujafika hata level fulani. Nini hapo yani ambapo unahisi kuna kitu gani kina miss hapo mpaka siendi?
Ni jitihada nilizojitahidi. Yaani hapo kubwa jitihada ni kupambana. Ya, kupambana na kama hivyo yani muungano tofauti tofauti.
Tangu umeingia Chalinze una muda gani au una miaka mingapi hapa Chalinze kwamba nimetoka Morogoro na likita Chalinze naanza kufanya maisha yangu ya mziki?
Chalinze mpaka sasa nina miaka kama 14.
14.
Yeah.
Na ushai kufanya ngoma 25 hapa hapa Chalinze au hizo 25 zingine zimetoka Morogoro na sehemu zingine?
Mimi ni wa Chalinze, nishafanya muziki hapa Chalinze. Ngoma zote nimefanya hapa.
Kitu gani kikubwa ambacho ulishawahi kukifanya kwa hapa Chalinze
Kwenye muziki ama
kwenye mziki, kupitia mziki wako, kitu ambacho kikubwa ambacho umewahi kukifanya yani ukasema da, kweli napoelekea?
kikubwa kwamba nilivyokuwa zamani tofauti na sasa. Kwa sasa hivi napata show nyingi nyingi za nje. Nyingi sana.
Alafu kama kuna show ambayo kuna cover show ambayo niliiona karibia takriban kama juzi kati hapa.
Show nyingi.
Siwezi kuielezea, sijui niliona sijui Instagram.
Sasa mimi nikupe story moja, mimi nikupe story moja.
Yaani I mean kwamba je, ulikuwa na show hapa katikati juzi juzi?
Yeah, nilikuwa na show Matombo.
Okay, basi yes, ile niliona sahihi. Maana kuna cover ya show niliona afu sasa nikawa najaribu kuunganisha najiuliza vipi imekaaje.
Unauliza huyu nani huyu?
Alafu kilichojulisha zaidi kwamba nimjue huyu kutokana na staili ya nywele. Hapo hapo ndo nakuja napata swali kwamba je, hiyo Fundi Kiduku imetokana na staili ya nywele ama?
Okay.
Sasa Doni, nikwambie kitu kimoja. Huyu jamaa mimi nilishai kumchungulia siku moja na perform pale kwenye stage pale nyuma ya polisi pale. Ngoja nikuibie siri. Huyu jamaa bana aliperform pale, ilikuwa ni issue ya Mheshimiwa Jakaya. Alifanyia pale, ilikuwa ni birthday yake. Jamani, moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi, waliruka pale. Ilikuwaje pale baada ya kushuka stejini sasa? Ulichukua, yani ulijiona kwamba upo katika nafasi gani? Kwa sababu tukiangalia lile jukwaa lilikuwa lina wasanii wakubwa wengi ambao tayari wameshasonga. Kulikuwa pale kuna Balaa MC na wasanii wengine. Wewe msanii kutoka Chalinze, stejini ulikuwepo na Balaa MC, kulikuwepo kuna wasanii wengine pia. Baada ya kutoka pale, kitu gani ambacho ulihisi au nini ulitamani kiongezeke kwa upande wako?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sikutegemea kama ningeweza kupata nafasi ya kupanda pale. Kwa hiyo mwenyewe nimejiona kwamba sasa ninazidi kwenda mbele na bado natamani kuwa kama wao waliokuwa wako juu. Kwa kikubwa nazidi kupambana na kumwomba Mungu nitunge kazi kali. Basi ni hivyo.
Yeah, tunakuheshimu na tuna respect kile ambacho wewe unafanya.
Madam ana kitu anataka kusema hapa muda mwingi.
Naona mnanikatakata kiaina.
Anamwangalia Fundi Kiduku, anatamani amseme.
Amna, sitaki kumsema.
Let's go madam bana.
Mi siwezi kumsema Fundi Kiduku. Swali langu kwa Fundi Kiduku.
Mimi sijasema unamsema.
Fundi Kiduku, track zako zote ni za singeli, si ndio?
Ndio.
Haukuwa na wazo la, yani hauna wazo la kufanya track nyingine tofauti na singeli?
Kichwani mimi sina wazo lolote la kutoa zaidi ya muziki wa singeli, ila mashabiki zangu wanatamani nitoe Bongo Flava.
Okay.
Yeah, sana tu.
Kwenye uandishi vipi?
Kwenye uandishi mimi niko poa. Naandika mwenyewe kila kitu namalizia.
Unaandika mwenyewe? Okay.
Siku zote tunasemaga Chalinze FM vibe ziko on 97.5. Hii hapa ni Chalinze Flavor.
Mimi bwana nataka tu nipate kitu kimoja kabla tujaendelea na hii issue mzee Fundi Kiduku.
Yeah.
Pale umetuambia tuna meneja. Wale ni managers wawili. Pale tunamwona dada, tunamwona na mkaka yuko pale. Sasa pale meneja mkuu ni yupi?
Sorry. So sorry kama nakukata, lakini kuna vibe ambalo nalitafuta alafu bado silioni. Na hilo swali lako ambalo unauliza sasa hivi tayari mimi ninalo content yake ninao kichwani.
Basi mimi nakuachia wewe Don.
Lakini sitaki ama sipendi Kiduku ajibu hilo swali kwa sababu wao wenyewe ni wapo.
Mimi nakuachia wewe Don.
Mimi nimeshalijua.
Kwa hiyo kama
Doni, mimi akili yako naielewa.
Doni ni mkorofi mkorofi. Always Doni ni mkorofi mkorofi. Sawa. Fundi Kiduku.
Naam.
Tunafahamu kwamba unaimba singeli aina gani, au ndo zile zetu zile za mikazo mikazo kama hip hop, au unaimba tu zile ladha ambazo tukisikiliza tuna enjoy, au tunafanya yani style ipi ya singeli ambayo tunaimba sisi?
Mimi naimba singeli ladha.
Singeli ladha.
Ni muziki wa kusikika, ni muziki wa hisia, ni muziki wenye ujumbe tosha.
mziki msafi. Kwa unataka kuniambia singeli kama zile anazoimba Elisha?
Kama akina Elisha, kina Meja Kunta, kina Bana MC. Yaani ni muziki ladha, ni muziki wa kusikika, ni muziki wa hisia na muziki wenye ujumbe ndani yake.
Turudi hapo. Unajua unapokuwa una kitu lazima kwanza mwenyewe ujigundue. Hata macho yanapouma au unapokuwa na ugonjwa wa macho, unahisi kwamba kuna mazingira fulani hivi kwamba da, haya macho yanawasha, nitakuwa na ugonjwa wa macho nini? Wewe wakati sasa ndo unakuwa sasa kwenye maisha yako. Nani aligundua kipaji chako kwamba da, jamaa huyu Fundi Kiduku anajua kuimba singeli huyu?
Nadhani ni wengi wanajua kwamba ninaimba na na kipaji, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyenitamkia kusema unaweza, kwa sababu ni kila mtu anasema unaweza. Sasa sijajua ni nani ambaye atasema kiundani kwamba anaweza, kwa maana mwingine anaweza kwambia unaweza kiunafiki, alafu mwingine anaweza kwambia unaweza usingeanza.
Kupitia karia yako ya mziki wa singeli, si ndio?
Yeah.
Ni msanii gani ambayo tangu unaingia kwenye game sasa unaamua ufanye, alikuwa na kuinspire mpaka leo hii tunamfahamu Fundi Kiduku Chalinze FM 97.5?
Kweli unajua hivi hapo katika wasanii wote wanaimba na wote wanafanya kazi. Mimi navutiwa na kila msanii ambaye anafanya vizuri kwa sababu wote wanaimba na ndio maana wanasikika. Kwa nisiseme ni mmoja, msanii yote ambaye namsikia mbele yangu ananishawishi kutokana na yeye anaimba na tunamsikia. Ina maana ingekuwa yani tuweze kumsikia, yani ingekuwa hasikiki basi hata huwezi kumjua kwamba ni msanii ni nani. Mimi nashawishika na yule ambaye anaimba vizuri. Kwa wote wanajua na wote wanaweza kufanya muziki.
Okay.
Siwezi kusema ni nani, ila wote wanajua na nimeshawishika kupitia na wasanii wenzangu wananitangulia.
Yeah, Fundi Kiduku kuna kupata kinoma noma na na appreciate kile ambacho wewe unafanya. Kwa maana ili jina lako Fundi Kiduku si leo nalisikia. Nilishalisikia kabla ya leo. I mean kwamba nishasikia tu bwana, kama sikusei na nishai kusikia nyimbo zako. Yani hivyo nishai kusikia nyimbo zako. Lakini kwa sasa hivi kwamba lile swali lilouliza mwanangu Sam Byton kuhusu mameneja, sitaki uulizwe kwa sababu wao wapo.
Wao wapo.
Sasa nataka nipite nao wao kama wao.
Mi kuna signal moja nilikuwa nimepewa lakini nikasema sio kesi.
Yeah.
Madam karibu bwana.
Asante.
Madam, mambo vipi?
Poa, za kwenu?
Siku imekaaje?
Iko vizuri. Sijui nyie.
Iko vizuri. Lakini inaonekana kama kuna something hakipo sawa.
Madam kama anapoa.
Nikiona nikivuta sura yako naona kama kuna something ambacho bado hakijakaa sawa upande wako. Yaani lile vibe la umemleta msanii aperform ama afanye interview bado halipo. Nini shida?
Vibe lipo tu.
Vibe lipo nasema mdomoni lakini hatulioni.
Yaani kinyonge sana, ni vibe lipo tu.
Vibe lipo tu.
Bado.
Bado unatukazia. Madam anatukazia. Madam anatukazia. Anatukazia. Kwa nini sijui unatukazia madam? Madam, ilikuwa vipi wewe au ilikuwaje mpaka ukakutana na Fundi Kiduku?
Okay. Mimi mara ya kwanza kukutana na Fundi Kiduku, nilikutana naye 2018. Mimi nauza vifaa vya pikipiki na yeye ni fundi wangu.
Doni, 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 ngoja kwanza, kwa sababu huyu ni mdada wa kwanza kufika kumleta msanii.
Kuna kitu.
Mi namuomba asiogope. Wewe ongea urelax, kwa sababu wewe ndo wa kwanza.
Basi ngoja tuwaacheni nyinyi wenyewe.
Ongea urelax.
Doni, mimi mic off namuacha hapa Madam Sruba.
Yeah, lakini kwamba kabla haijaenda mbali, sawa, okay.
Acheze na mwanadada mwenzie.
Yeah, off mic, lakini ningependa kumjua madam kwa jina na sehemu ambapo anakaa, shughuli zake ambazo zinafanyika ni hivyo, afu tuendelee na mengine. Madam, jina lako nani, umetoka wapi, shughuli zako unafanya zipi ukiachana na umeneja?
Okay. Kwa jina naitwa Fred Swida Agustino Kweka.
Na tafadhali naomba lirudie hilo jina mwanzoni.
Naitwa Fred Swida.
Bwana, sawa.
Fred Swida.
Okay, kwa jina maarufu watu wanalonifahamu ni Kadada.
Ndio. Kadada. Tishi kinoma noma, sawa Kadada.
Okay.
Mimi nalishika hilo hilo Kadada, hilo Fred Swida, no Kadada.
Kama gundi hivi.
Sawa, tuendelee Kadada.
Okay, professionally I'm project planner.
Okay.
Na kwa sasa nafanya kazi, nauza duka la spare za pikipiki pale roundabout.
So Chalinze.
Chalinze.
Okay.
Ndio.
Na ukiachana na kufanya kazi za kuuza Chalinze, za nani, kuuza vifaa vya pikipiki na professional nyingine uliokuwa nayo.
Wakati huo Fundi Kiduku katuambia kwamba anaweza kutengeneza pikipiki.
Yeah, kuna content ambayo nimepata kwamba sitaki nigundue ambacho mimi ninacho kichwani. Nataka useme wewe. Mpaka unakutana na Fundi Kiduku, ulikuwa unauza vifaa. Je, ulimtambua vipi kwamba huyu mtu ana kipaji?
Yes.
Ni muinue.
Okay. Kiduku siku zote akija kazini asubuhi, akihudumia wateja wake, akimalizana na ule muda ambao anakaa hana kazi, unakuta muda mwingi anaimba sana, yani anakuimbia sana. Saa nyingine unamwambia toka hapo bwana, una makelele, unanipigia kelele, pasi na kujua kwamba siku moja ataingia studio atafanyeje? Ataimba.
Atarekodi.
Kwa hiyo kila siku akawa ananiambia, dada, mimi nataka kuimba, nataka kuimba, na mziki wangu, na mziki wangu. Basi vile katika kumsikiliza day by day, day by day, hivyo mpaka leo alikofikia.
Yeah. Kwa maana nyinyi tangia safari yenu mnatoka ni mtu na bosi wake, mpaka leo hii ni mtu na bosi wake.
Ehe. Ila kuna kisa
Ukiachana na ubosi ni rafiki.
kimoja kilishawahi kutokeaga. Kisa hicho bwana Don.
Hebu acheni mambo yenu bwana.
Ilikuwa ni
Sitaki nisikie please. Oh, Sambaito.
Kuna sikiliza bana.
Sambaito.
Kwani tatizo liko wapi? Kwani tatizo ni nini? Kwani issue si maokoto?
Okay.
Eti dada, eti bosi, mimi namuita boss lady.
Going on. Yeah.
Umeona? Issue ni maokoto, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo manager au madam nikuite hivyo, Kadada.
Kadada.
Kwa hiyo baada ya jamaa kugundua kwamba ana kitu, mmeishi miaka mingi na mlikuwa wote mnafanya kazi, ukaona sasa hapana, ukiachana na kazi huyu jamaa ana kiu yake, ngoja mimi nicheze na hii kiu yake, si ndio?
Ndio.
Mlianza kufanya kazi rasmi ilikuwa ni mwaka gani?
Yaani rasmi rasmi kabisa serious mimi na yeye tuseme ni mwaka jana.
Mwaka jana. Na ukiangalia mabadiliko yake tangu umeanza kufanya kazi na huyu jamaa.
Mabadiliko yanaridhisha kwa sababu siku baada ya siku anapiga hatua, ana kiu ya kufahamu zaidi, na kikubwa zaidi ni ana nidhamu, ni mtii, ni anasikiliza. Kwa kweli anafundishika. Ukimwambia acha hiki, fanya hiki, anakusikiliza.
Yeah, bwana kweli Fundi Kiduku inaonekana ni nidhamu, Kadada ndo kasema. Na always mimi nilivyo kwamba mwanamke akiniambia yule mtu ana nidhamu, basi naamini.
Kadada kasema. Unaamini.
Si boy kuja kuniambia yule jamaa ana nidhamu.
Ana nidhamu.
Inakuwa ni kitu
Hai make sense.
Uongo.
yani inakuwa ni so uongo, inawezekana ni kweli, lakini mimi mpaka sasa kuja kuamini kweli Kiduku ana nidhamu, afu kaniambia Sam Byton, basi nione kitu. Lakini kwa kuwa Kiduku umeniambia una nidhamu, umeambia una nidhamu na Kadada, all in all mimi nimekuamini
Yaani umeipitisha 100%.
100%.
I see.
Ipo hivyo kwamba nimeamini Kiduku na nidhamu.
Lakini jamaa anaonekana kweli ana nidhamu kwa sababu tangu ameingia yeye anaonyesha tu smile afu kapoa. Fundi Kiduku.
Sitaki kuliongelea hilo lake.
Fundi Kiduku.
Naam.
Sawa. Hii kesi imeisha. Lakini mimi kuna kitu ambacho nahitaji nikifahamu kwako. Umekuja Chalinze, umeanza kufanya mziki, meneja anasema ni mwaka jana, eh? Mwaka juzi.
Mimi na yeye ni mwaka jana.
Mwaka jana. Rasmi mimi mnaanza kuweka maokoto. Wasanii wa Singeli Chalinze wapo wengi sana mpaka tunashindwa kuhesabu. Na kila mmoja anafanya mziki kulingana na ladha yake na vile anavyoujua, si ndio?
Kabisa.
Ushai kufanya kolabo ngapi na wasanii wangapi hapa Chalinze tangu umekuja?
Hapa Chalinze kolabo ambazo zilifanya na wasanii wa Chalinze hapa tuseme kama wote.
Wote nishafanya nao, wote nawajuana. Hapa na hapa. Nishafanya nao wote.
Wote umeshafanya nao, si ndio?
Wote nishafanya nao wote.
Na impact ya hiyo kazi ambazo mlikuwa mnafanya, matokeo yake yalikuwaje? Labda kuna vitu ambavyo uliona da hizi collab kuna mazingira yameongezeka kwa kupitia career yangu ya mziki unaofanya, au ndio ile kwamba umefanya tu lakini bado hatujajua nini ambacho kitakuja kutokea?
Kabisa. Muda kidogo. Muda kidogo. Muda kidogo nimefanya nao.
Ya, lakini Fundi Kiduku nikikumbuka kwamba Madam Kadada ametoka kutuambia kwamba wewe na yeye mpaka sasa hivi mna takriban mwaka mmoja, lakini wewe umekuja kutuambia kwamba una ngoma takriban 25. Tukirudisha kwamba kwenye brain ya kawaida ngoma 25 kwa mwaka, je, umezipata hizo ngoma zote kwa mwaka mmoja ama kabla ya hizo ngoma ulianza kuzijenga?
Kabla ya mwaka mmoja.
Kabla ya mwaka mmoja. Ya, sasa hapo ndo kuna content yangu inakamilika kwamba kabla ya Kadada kuja kuwa meneja wako, hizo ngoma kabla ya yeye kuzimanage zilikuwaje? Ulisimamaje wewe kama wewe?
Yaani nilisimama mimi kama mimi na nilipambana kama mimi. Sasa baada ya kuona na jitihada na muziki ambao naufanya, na ndio maana akaamua kuwa nami. Akasema ngoja nikusupport kwa namna moja ama nyingine.
Okay, manake ulikuwa wewe kama wewe.
Fundi Kiduku.
Kwa hiyo kipindi unamwimbia Kadada kwa nakwambia kipindi kile toka ulikuwa unamsikilizisha na ngoma ambazo umerekodi ama ulikuwa unapiga kapela?
Nilikuwa pia kapela live na kuna ngoma ambazo nimerekodi mwenyewe mwenyewe yani.
Fundi Kiduku, ni kitu gani ambacho kimekuvutia hasa kwenye mziki huu wa Singeli?
Kilichonivutia basi nimependa kutoka moyoni. Ndio maana nimeamua kufanya. Ukifanya unachokipenda usifanye kwa kulazimishwa. Mimi nimependa na ndio maana nafanya hivyo.
Sasa hivi unazidi kutafuta maokoto. Kwa hiyo unatafuta njia ambayo unaona ni sahihi kutokea nayo. Sasa hivi umesema umeshafanya collab nyingi na wasanii wa hapa hapa Chalinze. Haujawahi kufikiria kufanya collab na msanii mwingine tofauti na hapa?
Kolabo nje hapa nishafanya kwenye zipo jikoni. Nimefanya na watu wa Morogoro.
Okay.
Nimefanya na watu wa Morogoro kazi kama mbili.
Kuhusu kurekodi ni hapa hapa umefanya vipi Sambiton?
Nimefanya
Nakusikiliza.
kurekodi nimerekodi hapa na nimerekodi nje ya Morogoro. Hizi kolabo nimefanya nje ya Morogoro. Ila nyingi nimerekodi hapa na maproducer wapo wote.
Okay. Kwa hiyo hakuna ngoma ambayo umerekodi Morogoro?
Ngoma nimerekodi Morogoro ni hizo kolabo tu. Hizo mbili.
Collabo.
Yeah. Na zile na zipo jikoni.
Okay.
Yes, Fundi Kiduku, Madam Kadada, lakini ndani ya kichwa na umetuambia kwamba kabla ya kujiongea una mameneja wawili, lakini kwa hapa tunamsikia ama tunamuona Kadada. Tunataka ututambulishe ama utujulishe huyo meneja mwingine, nani, anapatikana vipi, ni aje, ni aje, ili mradi awafahamu ambao leo hii wanakusikia.
Huyu meneja mwingine huyu anaitwa Kimboka. Ndio jina lake.
Bwana, mimi ngoja kwanza nilifungue hili.
Tafadhali Sambaiton, Sambaiton, naomba kwanza Kiduku amalize, akishamaliza basi utahali kama tuondoke mwanangu.
Nimenong'onezwa. Nimenong'onezwa. Sawa. Sawa, sawa.
Huyu bwana hanaga mambo mengi na ndio maana amepoa.
Yes.
Yeah, kama nilivyotaja hapo.
Yeah.
Sasa lete mimi niruke hapa.
Yeah, luka nayo.
Afu nitakwambia ni kwa nini.
Sawa.
Si ndio eh? Bwana, meneja namba 2. Si unanielewa?
Yes. Yeah.
Anaitwa Andrew Mushi. Ni CEO Kambona Electronics. Huyu hapa ndo bosi wake.
Okay.
Anapatikana opposite na stendi ya Tanga pale. Na kama aliponinong'oneza tena kasema kwamba Kiduku ofisi yake anayofanyia kazi mtaa huo huo. Kwa hiyo maana management nzima ya Kiduku hapo ndo inapopatikana.
Okay, kuna kitu ambacho kimekuja kichwani. Kuna kitu ambacho sasa hivi nimekipata kutokana na manager namba 1 na manager namba 2.
Yeah.
Wote wamemfahamu Kiduku na wote wanampika Kiduku. Aje kwa Kiduku si wa Chalinze, aje kwa Kiduku
Official Kiduku.
Simba.
official Kiduku au sio? Tu watu wote wamfahamu kama vile anavyofahamika Meja Kunta na nani na nani.
Simba kama anavyojiita.
Lakini sasa swali langu linakuja kwamba mameneja hawa mpaka kukaa chini na kumpika Kiduku. Je, Kiduku Maana kwa meneja wa kwanza inaonekana Kiduku alikuwa benefit naye sana mpaka akapatikana naye. Kwa meneja wa pili inaonekana kwamba walikuwa karibu.
Mm.
Je, Kiduku mpaka kuwaunganisha mameneja wote wawili na kufahamiana, bwana sisi wote tuna manage Kiduku, ilikuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Naona interaction iliingia vipi hapa Kiduku mpaka ukawaunganisha mameneja wawili wote wakuinue wewe?
Kwa sababu wote wanapenda mimi ninachokifanya. Huyu wa kwanza amejitambulisha anapenda ninachokifanya na huyu wa pili anapenda ninachokifanya. Kwa hiyo na wao baada ya kuona mimi nani na juhudi na wote sibagui, wote nawapenda, basi na wao wakaamua kuwa na upande mmoja.
Sawa, Kiduku inaonekana hujajibu kama ninavyotaka. On mic kadada.
Mm.
Nataka ili kadada sasa alivalie njuga. On mic kwa yeye.
Mm. Mm.
Kadada. Swali langu nimeuliza lakini Kiduku ananificha na halijajibiwa vile ambavyo mimi nimeuliza.
Anakukimbia.
Kadada, wewe ni meneja namba 1 kwa Kiduku, lakini pia kuna meneja namba 2 ndo Kambona, au sio?
Mm.
Kimboka.
Kimboka.
Anaitwa Andrew Mushi, ni CEO Kamboka.
Yes. Kamboka.
Kimboka.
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 Tisha kinoma noma Kimboka.
Huyu jamaa bana Kimboka Electronics. Ina maana ndo timu moja ete.
Hapana, yeye ni CEO na duka lake na mimi nina kwangu.
Yaani ni sasa wewe unataka kunivurugia swali langu. Niache kwanza. Nalimaliza kama hivi. Meneja namba 1. Wewe mpaka kukutana na Kimboka na kutambulishwa kwamba huyu ni meneja mwenzako. Interaction hii iliingia vipi?
Okay. Kwanza kabisa mimi ndo nilianza kufahamiana na Kiduku.
Ndio.
Baadaye ndo tukajuana na Andrew, CEO wa Kimboka.
Ndio.
Sasa wakati Kiduku anakuja kwangu ananiambia kumbe alikuwa pia anaenda
Aha.
Kwa Kimboka.
kwa Kimboka anamwimbia kwa sababu ofisi pia haziko mbali.
Hey.
Yes.
Sawa.
Ni kushoto na kulia tu. Kwa hiyo akitoka kwangu anahamia ofisi nyingine.
Yeah.
Ile interest nilokuwa nayo mimi kumbe na Kimboka naye alikuwa anaiona. Kwa hiyo at the end of the time walitukutanisha pamoja, tukakaa chini tukaongea na ndivyo sasa hivi ilivyo.
Okay. Sasa kuna sometime moja ile kama mnapiga kazi pamoja inatokea kwa sababu ya si msanii wenu. Bwana Kiduku anatakiwa afanye tour.
Mm.
Kiduku anatakiwa apige show, anatakiwa tumtengenezee cover. Maanake budget sisi zinaingia pamoja, natoka huku natoka huku. Maanake inategemea sasa hapo. Mnatakiwa mkae sehemu hii, hilo jambo najua always kwamba haliongeleki kwenye simu. Hilo jambo linatakiwa nyinyi mameneja mkae pamoja mliongee. Na sometimes mnaweza mkaliongea jambo kipindi msanii mwenyewe hayupo.
Ndio.
Sasa nataka kufahamu kuchombeza chombeza mpaka mnakaa chini nyinyi mameneja kama meneja mkutane mpange budget ya kuhusu Kiduku. Yani ili jambo linakuwa vipi? Yani mnakaa sijui niliekaje jamani. Yani mnakutana vipi? Yani nani anaenda ofisini kwa mwenzake ama mnakutana out of office? Sehemu gani ambapo mnakutana mpaka mpange hiyo budget?
Mziki wake uko nje ya ofisi yangu na ofisi ya Kimboka pia na kazi yake. Kwa hiyo tukija kwenye mziki tunatafuta eneo lingine kabisa tofauti na kazini kwake, kazini kwangu na kazini kwa mwenzangu.
Yes. Hapo ndo napataka. Yes.
Ndio tunakaa chini na kuongea.
Sawa, kwenye kukaa chini na kuongea.
Doni, Doni.
Niache.
Nakuacha. Doni.
Doni kuna kitu anakitafuta kwa nguvu.
Doni, Doni mimi nimemuelewa. Sawa, mimi nakuacha. Mimi nakuacha ndugu yangu. Maana unachokitafuta. Sawa. Lakini mi nipende tu kwa kusema na msikilizaji wa 97.5. Kama umefungua redio yako sasa hivi, kipindi hewani ni Chalinze Flavor. Hapa tuko na Fundi Kiduku pamoja na management nzima. Langu jina naitwa Sam Byton. Niko na Don King na bila kumsahau Madam Throwback.
Official Excellence Mtumbadi.
Doni, malizana na mambo yako.
Yes.
Maana unachokitafuta wacha nikuache.
Yeah, niache kidogo. Sasa hapa yes. Yani hapo out of job, out of office. Yeah, mlikuwa mnakutana vipi na mambo yamekaa yanakaaje mpaka mnapanga budget?
Tunakutana in an open space, yani hamna usiri. Kwa hicho mnacho, kwa hata mimi kama nimewaelewa kidogo hicho mnachowaza.
Afu Doni, Doni si hatutaki.
Kimboka ni mume wa mtu afu mimi ni mke wa mtu mtarajiwa.
Sawa, sisi hatujafika huko. Sisi hatujafika huko.
Hapana, ndicho hicho
Na Doni naona huo ni
mlichokuwa mnakiwaza. Ila sasa kwa taarifa fupi, Kimboka ni mume wa mtu officially na mimi ni mke wa mtu mtarajiwa soon mwezi wa 9.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tukikutana ni strict kazi, strict kazi.
Sawa. Ni kazi. Dada, samani, ngoja sasa, ngoja nikuchambulie kitu. Dada wewe kabila gani? Samani lakini.
Mimi Mchaga.
Basi hapo kuna kazi bro. Jua hapo kuna kazi. Management imesema.
Na Kimboka naye Mchaga.
Kimboka naye ni Mchaga. Halo. Ehe. Afu Fundi Kiduku ye from Morogoro.
Ni kweli.
Ah, ni Mkwere.
Ya, mimi hapo hapo.
We ni hapa hapa. Au sio? Ah, Fundi Kiduku leo tunatambulisha ngoma inaitwaje?
Nimeokoka. Naitwa Nimeokoka.
Ngoma inaitwa Nimeokoka.
Yeah.
Hivi nini kimekusukuma hapo sasa mpaka ukaamua kufanya hii ngoma Nimeokoka?
Ni idea tu.
Ilikuja tu from no yeah.
Yeah, idea mazingira ya maisha ya watu wanayoishi na yashatokea na nayafanya na yapo na
Eh. Labda maudhui yake, maelezo yake humo ndani, yani umeokoka okoka vipi bro?
yaani hapo mwanzo mimi kipindi sipo kwa Mungu sasa hapo mawazo yake hapo.
Mm. So
Lakini sasa moja kwa moja mimi nataka nimrushe.
Vani pale. Eh.
Ya mimi nataka nimrushe mtu ambaye anamsikiliza right now. Sasa asikilize kapela, asikilize track jinsi linavyoenda.
Eh. Really? Yeah.
Asikilize na ajue kwamba meneja wamekaa chini katika open space, wakajenga ya kwao, wakatengeneza hiki Kiduku amekita.
Eh. Eh. Wamekunja nne, afu Kiduku hicho hapo.
Yaani mameneja na nasisitiza kwa wewe ambaye unanisikiliza,
Afu Kiduku. Eh. Eh. Mm.
Kimboka meneja wa Kiduku namba 2 na Madam Kadada meneja namba 1 wa Kimboka, wote ni mameneja wake na wote wanamkubali Fundi Kiduku.
Mm. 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 Yep.
Walikuwa wanakutana kutengeneza kazi za Fundi Kiduku, lakini Kimboka ni mume wa mtu na Madam Kadada ni mke mtarajiwa.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mtarajiwa. Ongera yake se.
Kuwa makini, na walikuwa wanakaa katika open space hivyo yani.
Eh. Space.
Kwa hiyo namruhusu DJ anapita na track, alafu tutajua tunaenda ku happen nini.
Imeisha eh. Eh.
Yeah, chill and feel the vibe my man.
Doni mkorofi. Eh.
Tuzetu.
Vanny B. Vanny B.
Ani mimi hapa, ani sauti ya Fundi Kiduku kwenye mashe.
It's popular, popular.
Nisamehe ndugu zangu, nisamehe majirani zangu, nisamehe boda boda libia vijana kibao mashambani sharimisha, maendeleo ya watu nyumba wengi sharudisha, walaza makaburini kwangu mimi ndo pashe. Namshukuru Mungu nishampinga shetani. Nimeokoka mimi, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka. Haleluya, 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 haleluya. Nilijua mtanikimbia, wenye siri zao meshazifichua. Ni hivi babu, uchawi sitaki mimi nimetubu. Oh, bodaboda wamenipa jina napopita mimi Bukula. Wafanya biashara wamenipa jina napopita mimi Chuma Ulete. Wakulima wamenipa jina napopita mimi Zoazoa. Oh, yeah. Vijana wenzangu wenye tabia kama yangu, tena tutubu tumwogope Mungu. Yeah. Nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka.
DJ Vanny B.
Awe sembeni au mpaka kuna kuku mpaka bata onekane.
Yeah.
Awe maza.
Aje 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 aje. Madam Srobaki unaumwa? Eh.
Yes sir, lilizi wa lilizi, najua kwamba umeokoka. Au sio?
Aha.
Uli Fundi Kiduku.
Fundi Kiduku.
Wasiokoka wanaokoka. Huku mambo ni buruburu, mambo ni on fire.
Eh. I see. Sawa sawa.
Oa, ni unyama sana. Humu ndani palikuwa kama dance floor.
Mm. Ehe.
Nakubali kwa wewe ambaye unanisikiliza kupitia masafa ya 97.5 Chalinze FM.
Yeah.
Humu ndani nipo na gang.
Gang zito.
Na nipo na gang la ushindi, nipo na Madam Throwback,
Oh
Yes.
nipo na mwanangu Sam Baiton.
yeah!
Baiton.
Yeah, na nyuma ya kipaza ni Don Official Excellence Mtumbadi.
Aha. Eh.
Yeah, sauti nazidi kunguruma, lakini pia nipo na manager namba 1, nipo na manager namba 2, nipo na Fundi Kiduku, nipo na Glafa maana.
Eh. Eh. Meneja namba 2. Eti
Tupo na cameraman.
Fundi Kiduku.
Naam.
Unatarajia kuongeza meneja mwingine? Mm. Sababu umecheka.
Yeah, lazima acheke kwa maana kwa mazingira ambayo tumetoka nayo huko na mazingira ambayo tuliwaleta mpaka sasa hivi.
Eh. Aha. Aha.
Kwa fresh, lakini nataka nimpe nafasi kipindi tunamaliza maliza, nimpe nafasi Fundi Kiduku, kuna biti apite nalo ili mradi aaminishe kwamba yeye, yani yeye ni yeye, au sio?
Yeah. Aseme na. Aha. Yeah, ni yeye. Ni yeye. Eh.
Yeah, bila kupoteza muda tunapita na biti, unapita na nyimbo, unaimbia wana Chalinze wanakusikia saa hii.
Mm. Eh.
Naona, alafu simu zitaita mwanangu.
Ah.
Kwa maana tunaamini kwamba tukiona interview imekuwa kali basi lazima irudiwe.
Yeah. Yeah.
Na kwa mwendo huu wa meneja namba 1 na meneja namba 2 lazima interview irudiwe.
Mara tatu. Ndio maana mimi nikauliza hapo kwamba tunaongeza meneja mwingine.
Oya, DJ Van B.
Eh. Ila huyu msimuonee bwana.
Vanny B, Vanny B, Vanny B,
Watoto wa Chalinze. Aya.
Chalinze.
Hapa
Atwende tuone. Atwende tena fanye tuone.
jiachie tu mwanangu, jiachie, kuwa huru mwanangu.
Ona ona ona. Ona watoto wa Chalinze, watoto wa Lugoba. Nipe. Uliniaga ulisema unaenda kwa mama, ulinambia mama anaumwa sana, umenachia mtoto bado mdogo sana, ulinambia utawahi rudi mapema, maana kwa mama nyumbani si mbali sana, una wiki ya pili nyumbani sijakuona, mtoto analia anatamani kunyonya, napiga simu kule nyumbani kwa mama, anasema kiafya ni mzima, ila wewe nyumbani hajakuona.
Mama. Hey.
Umekwama wapi unambie mama, umekwama wapi unambie nijue, umekwama wapi unambie mama, umekwama wapi unambie nijue.
Vanny B, Vanny B,
Naomba urudi, kwani kipi nilichokukosea?
We urudi
Oh, naomba urudi, oh, mtoto anakulilia.
we
Oh, naomba urudi, oh, mumeo nakungojea.
eh aje
Tena we ila sawa, ukiona nimekosea ka nimekosa, mumeo sitorudia, mimi napambana nikununulie kijola kila kukicha, mke wangu nalalamika, mimi sina pesa naona taka kusuka, kila fasheni za nguo zikikupita, majirani mtaani wakikucheka na wakisema mumeo mimi sina pesa, wanakubadilisha kila kukicha.
eh we eh yes yes yes, poa mwanangu, poa mwanangu, poa mwanangu, poa mwanangu, poa mwanangu.
Yes.
Huyu hapa anaitwa Fundi Kiduku all the way from Chalinze pale town. Akija na yuko sambamba na management yake nzima. Hapa tuna Kimboka Electronic pamoja na Kadada.
Kadada, umkumbuki wewe, mimi namkumbuka. One.
Kadada.
Yeah.
Yani kwamba
Umkumbuki wewe A to Z, mimi namkumbuka Kadada na nitaendelea kumkumbuka.
we mkumbuke sawa. Mimi ndo maana nakuambia hivi.
Sambaito, naomba niingilie hapo. Hivi unajua mimi Doni simuelewi?
Wewe mimi sielewi.
Ehe. Mimi kuna kitu Doni simuelewi.
Mm.
Wakija hapa wasahau basi.
Ehe. Sasa kwa nini kwanza kwa nini kachangamka hivi?
Aishe hivyo.
I don't know.
Kwa nini? Lakini poa, sisi tutamkaba baadaye, si ndio? Huyu tutamuuliza vizuri na atatueleza. Jamaa anaitwa Fundi Kiduku, Yuko 97.5 Chalinze FM. Kama unajiunga nasi sasa hivi kupitia 97.5 Chalinze FM. Himself naitwa Sam Byton. Mzigo mzima tunakwambia kwamba unaitwa Chalinze Flavor sambamba na Don King.
Yes, official Excellence Mtumbadi nyuma ya kipaza.
Yeah.
Lakini nawaambia kwamba meneja namba 1, meneja namba 2, Kiduku, Glafa, mpiga picha ambaye tunayo ndani hamjamsikia, lakini tunaweza tukamletea live kupitia yeah,
Mlimbo. Nimedokezwa. Nimedokezwa. Umemjua?
kama ilivyoada.
Umemjua? Umemjua?
So umeshanitajia?
Umemjua?
So umenitajia?
Mpaka nikutajie mimi.
Na hivyo basi. Yeah. Kwa hiyo nakwambia kwamba wewe ambaye unatusikiliza right now, hapa mjengoni tupo na Fundi Kiduku, amezidi kupita, amezidi kusebenza katika masikio yetu na sisi tunamkubali.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Official kwamba mimi sikuwahi kumsikia nyimbo zake nyingi, lakini kwa hii ambayo nimeisikia na cover alionipa basi nimeelewa.
Mm. Kali.
Na kuahidi Fundi Kiduku kwa kuwa Mungu ameniweka hai na tuombe uzima na mameneja na waona kikubwa kazi, na nakuahidi kwamba ukileta hapa kazi zako tutazipiga.
Kali. Eh. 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 Na meneja anaonekana namba mbamba.
Ushakuwa ni moja ya familia.
Meneja.
Ushakuwa ni moja ya familia. Kwa ngoma zikija mwanangu, usihofu, usijenge hofu yoyote. Sisi ni familia 97.5 kwamba tuna wish love. Tunajua ukiwa vizuri wewe ndivyo nipo vizuri mimi. Akiwa vizuri meneja basi nipo vizuri mimi.
Eh.
Akiwa vizuri meneja Kadada basi nipo
Ehe. Na wote tuko vizuri.
ishe hivyo.
Wote tuko vizuri.
Kwa hiyo kwamba nataka watu kipindi tunamaliza watu wakufahamu ama watu wawafahamu, wakujue sura yako, kwa maana kuna wengine wanasikia tu Fundi Kiduku lakini hawakujui, hawakutambui.
Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. Eh. Kwenye ma digital platform mle.
Au sasa hebu waambie kwa ma digital platform ngoma zako zinapatikana vipi na wewe unapatikana vipi, ili mradi simu ziite.
Yeah. Mm.
Tunajua mabosi wapo pembeni wanakusikiliza muda huu.
Kabisa kabisa. Ya, ukiingia YouTube unaandika Fundi Kiduku, unapata ngoma zangu pale, video zangu ni kazi ya kutosha.
Yeah. Mm.
Na ukija TikTok unaandika Kiduku Fundi, basi utaona kitu hapo ndani, unyama ni wa kutosha.
Mm.
Ukija Facebook unaandika Fundi Kiduku, yani platform zote andika Fundi Kiduku.
Kwa Fundi Kiduku. Kwa hiyo YouTube ni Fundi Kiduku, alafu inadondoka mingoma yote, au sio?
Yeah. Yeah.
Eh.
Video ya kutosha.
Yeah. Na ningependa napo nimjue Kadada.
Sasa mi kabla hujamjua vizuri, nataka tu naomba niulize swali moja. Hivi dada meneja Kadada, ikatokea labda mtu anataka kuwa moja kati ya familia yako, yani wanahitaji sapoti, unaweza kuwapokea? Yani unapata tu simu, bwana dada Kadada, mimi na kipaji nahitaji unishike mkono kama unavyomshika Fundi Kiduku. Hiyo hapo imekaaje?
Okay, ukimaanisha kwamba
Mimi Sam Byton ni msanii wa Singeli, Madam Throwback ni msanii wako.
ndio.
Leo tupo Chalinze FM. Sasa mimi nakuomba madam, na mimi naomba niwe moja kati ya wasanii wako, yani yule mmoja Madam Throwback niongeze na mimi. Je, nafasi hiyo inapatikana kwa upande huu?
Okay, nafasi hiyo kwa sasa haipo. Tuna nafasi ya msanii mmoja tu kwa sasa ambaye ni Fundi Kiduku. Tunahangaika naye kwanza, akishafika katika ile level ambayo sisi wenyewe tutaridhika nayo, hapo sasa tutaanza kufungua milango kwa ajili ya watu wengine.
Let's go my man Don.
Yes, lakini kuna kitu ambacho nimeona Kadada alikishuku kabla ya kujibu swali lako.
Eh.
Kuna kitu ambacho ulimchanganya. Always hata mimi mwenyewe nilipagawa ulivyosema kwamba awe familia yako, ndio maana Kadada akaja akauliza kwamba akaja kwamba akaguna.
Eh. Ulidata. Kivipi? Afu wewe mchokozi, nimeshakuona.
Lakini swali limekaa poa na Kadada kalijibu kwamba kwa sasa hivi acha hangaike na Fundi Kiduku, alafu then akishaka katika level ambao wanaona hii level tuishi nayo, basi watamuongeza mwingine.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasikiliza, kuwa mvumilivu. Kadada yupo, ana moyo wa kushika mtu mkono, lakini kushika mkono anaanza kwanza na Kiduku then anamaliza, au sio? Okay, sawa. Kwa sasa hivi tunamalizia tumjue Kadada anapatikana vipi katika platform zake hivyo.
Okay, mimi hapa kwa Chalinze tunapatikana Roundabout, duka la spare za pikipiki Nairobi Auto Spare. Ni wauzaji wa vifaa vya pikipiki jumla na rejareja, na mikoani kote tunatuma. Okay. Kwenye platform zetu Facebook napatikana Fred Swida Agustino Lucas. Instagram napatikana Swida_Lucas. Ndio huko.
Yes, hivyo ndivyo unaweza kumpata Madam Kadada, au sio?
Yes, lakini kuna meneja namba 2. Meneja namba 2 katika platform yako wewe, yani useme mtu anaingia akuone wewe kama wewe, ataweza kukupata vipi? Yani Instagram, Facebook, YouTube atakupataje?
Subscribe tu Andrew Mushi atanipata pale.
Yes, Andrew Mushi katika platform zote.
Ndio.
Dah, bwana basi imekaa poa na kikubwa kwamba tunawapongeza na shukrani kwa kufika hapa. Tuna imani kwamba umefika hapa na kwa kuwa hili limefanikiwa basi leo na siku nyingine linaweza kufanikiwa pia. Kikubwa muda umetubana, lakini tupo na nyinyi pamoja. Kikubwa say thank you. Fundi Kiduku, thank you. Kadada, thank you. Meneja namba 2, tuna appreciate kile ambacho mnafanya. DJ, nirushie ngoma ya Kiduku tukiwa tunaondoka.
Samahani kidogo.
Yeah.
Najua Chalinze kuna kidogo. Namba sekunde na 5.
Sawa sawa.
Kuna surprise ya kutoa kidogo tu hapa kidogo.
Wimbo. Sawa, muda ni wako, muda ni wako. Sawa, dondoka.
DJ niachia biti kidogo. Achia biti kidogo. Biti. Watoto wa Mikoroshini. Watoto neno. Watoto Chaua. Oh, Chalinze mindo nyumbani misingo kisibandu. Mimi mzawa, nimesomea Chaua, naishi Mikoroshini. Haina uchawa. Chalinze tulipata tabu sana, twamshukuru Kikwete kwa kupambana, maliziwani mwamba wetu kusimama, vitu vizuri kwa sasa tunaviona. Chalinze hapo mwanzo tulipata tabu sana kuhusu maji domo 1000. Hapo mwanzo tulipata tabu sana kuhusu soko la uhakika tulikuwa tu. Hapo mwanzo tulipata tabu sana kuhusu usafiri wagonjwa hospitali. Tena una basi changamkei, changamkei hapo kate changamkei. Inatosha. Kidogo.
Awe seveni au ni mwaka kumla kuku baka bata onegere. Awe maza.
Ya, Fundi Kiduku hapa Simba wa Chalinze. Nashukuru Mungu tumemaliza interview salama na tunarudi nyumbani. Huwa unyama.